Inua mikono juu. Wanaotaka kupona watapona. Wanaotaka kupona watapona. Inua mikono juu. Sema, niko mbele zako Bwana Yesu, naomba dakika 5 nivue shanga zote, nivue kila agano, kila neno lenye nguvu ya kuharibu familia yangu, ya kuharibu kizazi changu. Imeharibu vizazi hadi vizazi. Leo nataka kuharibu. Onekana kila nyumba life. Onekana kila mahali life. Onekana kila mahali alikokwama. Kila mahali ulikokwama. Kila mapepo yaliyojificha. Naongea na mapepo, naongea na kuzimu. Kuanzia leo nimekata mawasiliano yenu. Nawapa hawa agano la Mungu. Nawapa. Hey! Hey! Ninatimua kina Subiani. Ninatibua kina Makata. Ninatibua kina Sharifu. Walioshika uchumi mpaka umeharibika. Walioharibu ndoa. Walioharibu familia. Familia inafarakana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii toba ikufikie. Ni rahisi sana. Ni rahisi mno. Ukiamini tu. Huyu hapa amelia. Ina nguvu ya ajabu. Ina nguvu ya majoka. Ina nguvu za Lucifer. I command. I command. Hakuna kutulia. Hakuna kutulia. Angalia, nafanya hivi. Kitu nafanya, niangalie. Peleka mikono hivi. Sema walioko huku. Sikiliza tu. Wewe utasikia tu. Walioko huku, walioko upande huu. Walioko kaskazini, walioko upande huu, upande huu, upande huu, upande huu. Peleka huku tena, peleka huku. Ai! Sikiliza panya anaanza kurukaruka kitandani. Sikiliza panya anaanza kurukaruka kitandani. Araba raba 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 raba. Peleka mikono, peleka mikono, peleka mikono, peleka mikono, peleka mikono. Yes! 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 Wewe unayekataa huna agano. Wewe unayekataa huna agano. Kwa nini umezuia hizo pesa? Kwa nini umezuia asifanikiwe mtoto wake? Kwa nini umezuia? Kwa nini unapinga watoto wake wasifaulu? Kwa nini unapinga? Kwa nini? Kwa nini? Ninakamata majoka makubwa. Ninakamata majoka makubwa. Ninakamata majoka makubwa. Ninakamata majoka makubwa. Karaba shakalaba. Kwa nini magonjwa yako kwenye familia? Nimeuliza kwa nini magonjwa yako kwenye familia? Jisalimishe. Jisalimishe. Kwa nini unazuia wasifanikiwe? Hebu sema, kwa nini unatuzuia tusifanikiwe? Sema. Sema. Kwa nini unazuia watoto wangu? Kwa nini unazuia mtoto wangu? Kwa nini unazuia mume wangu asipate pesa? Kwa nini unazuia mke wangu? Kwa nini unamzuia? Kwa nini umemchanja? Kwa nini umemchanja? Kwa nini umemchanja? Kwa nini umesimama kwenye familia? Mwambie. Leta mikono hivi tena, twende mikono hivi, twende mikono hivi. Sema, kwa nini unajificha? Fuata mikono yangu. Fuata mikono yangu njoo. Fuata mikono yangu njoo. Fuata mikono yangu njoo. Lucifer, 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 Lucifer. Natingisha kuzimu. Natingisha kuzimu. Natingisha kuzimu. Natingisha kuzimu. Natingisha pesa zako. Natingisha dola. Natingisha safari zako. Ninatingisha safari zako zilizozuiliwa. Zilizozuiliwa. Yes. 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 Leta madhabahuni, leta, nyosha madhabahuni. Nyosha tu, we nyosha, watalia wenyewe. Sema, kwa nini umezuia kibali changu?
Nimenyoshea mikono madhabahuni. Achia kibali changu. Achia vibali vya watoto wangu. Haujamwambia vizuri. Sema naamini utaachia vibali. Utaachia watoto. Sema fire. Rudia tena. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi. Sema fire, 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 fire. Kila uchawi, mimi natamka tu kila uchawi, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila ufalme, kila ufalme wa kila familia, kila ufalme wa kila familia, kila ufalme wa kila familia, kila ufalme, kila ufalme. Sema kila ufalme wa kila familia, kila ufalme wa kila familia, unaotumia shanga, unaotumia majoka, sema fire. Nyosha mikono madhabahuni. Nyosha mikono madhabahuni. Hakuna mkono utakao urudi bila moto. Hakuna mkono utakao urudi bila moto. Kama kuna kitu walikulisha, ninakiapisha kitoke. Leo natembea ni upako live. Ni upako live mpaka mahali, mpaka gereza aliloko mtoto wako. Ni upako live. Ni upako live. Yes. Ni upako live. Ni upako live. Nyosha mikono madhabahuni. Kila kilichojificha, kila kilichojificha kwenye familia, kila kilichojificha kwenye familia, kila kilichojificha kwenye familia, kila kilichojificha, naomba usishangae watu. Nyosha mikono madhabahuni. Nyosha mikono madhabahuni. Kila kinachoitesa familia, roho za mauti zilizojificha makaburini, roho za mauti, roho za kufelisha watoto, roho zilizofelisha familia yako. Sema roho zilizofelisha familia. Nyosha mikono madhabahuni. Roho zilizofelisha familia, roho zilizoitesa familia. Wamama, wamama mnaachia wanaume wa mama. Usitembee kama ofisa. Roho zote zilizoshika watoto, roho zilizoshika akili za watoto, ninaziapisha, zinaziapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watoto ndio wanahangaika, hao ndio wana shida. Roho zote za watoto, roho zote za watoto, sema kila shambulizi. Angalia watu wanafika madhabahuni wananiangalia. Roho zote za manyoka, python, roho za chatu, roho za chatu, roho za wizi, roho za ulevi kwenye familia. Sema roho za ulevi, naamua kushughulikia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amina, amina. Kila mtu aliyekaa, kuna kitu kinatesa familia yako, na kila roho iliyopata nguvu, iliyopata kibali kwenye familia, imemaliza vizazi na vizazi, leo nashughulikia. Taja hiyo roho. Kama ni roho ya madeni taja. Kama ni kweli taja kwa jina la Yesu. Haujataja? Kila anayetaja kweli anaingia ndani. Roho ya mafarakano taja, wacha kunyamaza. Roho ya umaskini. Unajua watu wananyamaza kama watakatifu. Taja. Sema nataja kila roho inayotesa familia, inayotesa kizazi changu kwa jina la Yesu. Yesu nakusihi, onekana live kwa nguvu tena leo, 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 leo. Sema nainua mikono juu, shuka kwenye familia yangu tena, tena, shuka kwenye ukoo wangu.
Yes, shuka kwenye ukoo wangu. Shuka kwenye ukoo wangu. Shuka mahali pagumu. Haujasema mahali pameshindikana kama Jericho. Shuka kwa wazazi wangu. Shuka kwa wazazi wangu. Shuka nisaidie. Tena shuka nisaidie Baba. Nenda katikati ya ile nyumba. Nenda mahali panapoteseka. Sema fire. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Te, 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 te. Endelea kurudia kwa nguvu. Rudia kwa nguvu. Sema amina. Wakati huu sasa kaa chini. Nabadilisha system. Hapa sambaza kwenye miguu. Baba, natakasa miguu yao. Naharibu kila agano walilowekewa. Ninaharibu kila agano walilowekewa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tazama wanadamu wamekuwa na roho ngumu, lakini safari hii watafunguliwa. Ninavunja kila irizi. Navunja kila irizi. Naunganisha life na familia yao. Naunganisha life. Life. Toa viatu vyako. Toa viatu vyako. Toa viatu vyako. Baba, asipite mtu mwenye kifungo. Asipite. Kwa jina la Yesu Kristo. Pita. Pita ukiwa umeinua mikono. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Wahudumu kaeni chonjo. Kila atakaye kanyaga agano limevunjika. Pita, pita, hataweza kumaliza. Kama anayo, hataweza kumaliza. Yes. Yes. Nisaidieni wahudumu tafadhali. Nisaidieni wahudumu tafadhali. Ni upako live. Sema inaenda hadi nyumbani. Inaonekana nyumbani. Mamlaka yako. Vunja kila umaskini. Vunja kila aina ya umaskini. Vunja. Umekanyaga moto. Letee nyingine chupa. Kanyaga. Maisha yako yataharibika. Kila inaharibiwa. Sema shetani anaharibiwa. Sema anaharibiwa. Kila mtu aseme anaharibiwa. Aliyeniharibu anaharibiwa. Sema aliyeniharibu anaharibiwa. Kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa unaharibiwa. Kila umaskini unaharibiwa. Kila irizi inaharibiwa. Kanyaga moto. Kanyaga. Kanyaga. Ambaye hajitambui shauri yake. Sema kila agano linavunjika. Sauti. Ngoja kidogo. Sema kila mtu, kila agano linavunjika. Inuka kama unakuja kuvunja agano. Sema kila agano, kila makubaliano ya shetani yanavunjika. Yanavunjika. Kila walichoandika kinaharibika. Kinaharibika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila walichoharibu kwenye kizazi chetu, kwenye ukoo wetu, Leo unaharibika. Inaharibika. Inaharibika. Yesu anaharibu. Yesu anaharibu. Yesu anaharibu. Sema Yesu anaharibu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inaharibika. Inaharibika. Kila agano lililojificha linaharibika. Watoto watapata kazi, watafunguliwa. Waliokaa kwenye viti, sema kwa nguvu, watafunguliwa. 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 Kila agano la damu linavunjika. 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 Kila agano la magonjwa, endelea kusema, simama wote waliokaa kwenye viti. Kila agano, kila agano lililong'ang'ania leo linavunjika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila agano la umaskini leo linavunjika kwa jina la Yesu. Kanyaga mambo yote yaliyofungwa leo yatafunguka. Leo yatafunguka. Yatafunguka. Yataharibiwa. Yataharibiwa. Kila gereza, kila gereza leo, leo litavunjwa. Litavunjwa. Familia itatolewa. Familia itatolewa. Familia itatolewa. Ukoo utatolewa kwa jina la Yesu. Maagano walioficha chini ya bahari leo yatavunjika. Yatavunjika. Sema nyumba ya Lucifer, nyumba ya shetani leo itavunjika. Leo itavunjika. Milango itang'olewa. Milango itang'olewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana leo yatawezekana. Leo yatawezekana. Leo yatawezekana. Yasiyowezekana leo yatawezekana. Sema moto. Moto. Sema fire. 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 Kila uchawi kwenye familia leo itang'oka. Leo itang'oka. Leo itang'oka. Leo itang'oka. Kila hela iliyofichwa itaachiwa. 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 Kila cheti cha shule, masters, degree, zote zitafanya kazi. Zote zitafanya kazi. Zote zitafanya kazi. Kila mchawi leo atashughulikiwa. Atashughulikiwa kwa jina la Yesu. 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 Rabababo. Rabababo. Shakarabosha. Kila ugonjwa, sema kila mtu, kila ugonjwa uliojificha leo utabomoka. Leo utabomoka. Kila cheo kilichokaliwa kitaachiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nafasi ya mtoto wangu leo atapewa kwa jina la Yesu. Sema kizazi, kizazi kitakombolewa. Kitakombolewa. Kitakombolewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema fire. Moto. Sema moto. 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 Leo. Leo. Mpaka nyumbani. Mpaka nyumbani. Mpaka nyumbani. Mpaka nilikozaliwa. Mpaka nilikozaliwa. Patachimbika leo kwa jina la Yesu. Ni upako live. Ni moto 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 live. Ni moto. Ni moto. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Oh rabababa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Karaba shakalaba. Sante Yesu. Shalaba shaka. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kila kizazi, kila kizazi. Endelea kusema kila kizazi. Cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha tano. Vyote nilikotokea, nilikotokea, kila kizazi kisalimu amri, kivunjike. Kivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wote wenye majina, wote wachawi wenye majina wanaoogopesha, kwa jina la Yesu leo ivunjike. Kabila, makabila, makabila yenye nguvu ya kichawi, kwa jina la Yesu sema vunjika. Kila agano, kila agano, vunjika, vunjika, vunjika. Sema moto, sema moto, moto, moto. Kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Nakomboa kizazi changu, naokoa kizazi changu, naokoa kizazi changu, kizazi cha mume, kizazi cha mke, kizazi cha mwanangu, naokoa. Watazaa vizuri, wataolewa kwa harusi kubwa, kwa jina la Yesu. Tutabarikiwa, tutapata hela, tutapata baraka kama Yakobo, kama Yakobo. Sema biashara itafunguka, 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 itavunjika. Kila gereza walilotuweka, safari hii tunatoka, safari hii tunatoka. Sema kwa nguvu, safari hii tunatoka. Safari hii hatutakuwa chini, hatutakuwa chini, kwa jina la Yesu. Simama kila mtu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga moto, kanyaga moto. Yaani ukikanyaga ni kule kwako, unakanyaga nyumbani kwenu. Inua mikono juu. Sema Baba, asante kwa moto wako. Asante kwa mafunuo yako. Asante kwa uponyaji. Baba, kuna vitu nimepewa watoto wangu. Ni watawala wa nchi. Ni watawala wa nchi. Ni watu wakubwa. Baba, ardhi yangu, sema ardhi yangu ulionitengenezea haitakuwa maumivu tena. Popote, inua mikono juu, popote kizazi changu kilipo tena, popote kizazi changu kilipo katika dunia hii, inua mikono, sema namtumia moto live, umfuate. Inua mikono, namtumia moto. Sikilizia moto unavyoenda. Pepe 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 pepe. Sema namtumia moto. Hujatuma. Tuma. Natuma moto usiozuilika. Tena uliobeba baraka yake, iliyobeba neema yake. Nainua mikono juu. Natuma kwenye kizazi changu. Tuma. Sikiliza. Kuna watu watashangaa mtoto anarudi na gari na alikuwa hana. Kuna mtu atashangaa mtoto anamwambia nimefungua kiwanda. Kama utafanya kama ninavyokuelekeza, sema natuma neema yake. Tena, tena, tena. Sema natuma neema yake. Namtumia mtoto wangu neema yake. Neema ya madhabahu hii natuma kwa baba yake.
Tena natuma kwa mama yake, natuma kwa ndugu wote wa kizazi changu, wawe wachawi, wawe walogaji, wawe wananichukia, wawe hawanipendi. Sema natuma neema. Sikilizia inavyoenda, inakata mawimbi wala haizuiliki. Sikiliza. Sikiliza nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Inakwenda. Kuna mahali pamezuiliwa, tuma tena. Tuma tena, kuna mahali pamezuia. Kuna mahali pamezuia. Aha. Aha. Natuma connection yake. Namtumia wafadhili wakubwa ambao hawajawahi kuwaona. Ninatuma katikati ya bahari. Ninatuma tamko la kuachia mikono yake. Achia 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 miguu yake. Achia miguu yake. Achia miguu yake. Umekanyaga moto. Sema nimekanyaga moto. Kizazi changu kilichoko mbali, wasiomjua Yesu, wasiomkiri Yesu, leo, leo, leo kutakuwa na neema nyumbani kwetu. Wiki nzima kutakuwa na neema. Mwezi mzima kutakuwa na neema. Neema ya kizazi. Neema ya kizazi. Natubu kwa kizazi changu kwa nguvu sana. Kilichopotoka, kilichopotea, Baba natubu. Wasamee, tusamee, nisamee na mimi. Baba, natuma moto usiozuilika. Aliyezuiliwa kuolewa, aliyezuiliwa kuoa, aliyevurugwa kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema natuma moto, natuma moto usio wa kawaida. Unaenda kugeuza hata miti, hata wasiosikia watasikia kwa jina la Yesu. Wasiomjua Yesu, Baba natuma neema, natuma neema. Hata kama analewa saa hii, hata kama yuko kwenye room saa hii, natuma neema isiyo ya kawaida. Msimamishe Baba, akuangalie wewe. Natuma neema, aangalie zawadi uliombebea. Inua mikono juu, sema aangalie hii zawadi. Imebeba damu yako, imebeba magari yake, imebeba viwanja vyake, imebeba huduma yake iliyofungwa, iliyowekwa kufuli. Sema kila shanga, kila chuma, kila neno lililosimama livunjike sasa. Nainua mkono wangu, ninakwenda na wewe, ninakwenda na wewe, ninakwenda na wewe. Kanisa litatulia. Kama utaonana na Yesu hautakuwa kawaida. Na kutumia neema ambayo hujawahi kuiona, neema ya kugeuza mbuzi kuwa ng'ombe, neema ya kugeuza kuku kuwa mbuzi, neema ya kukutana na fedha, neema ya ajabu, neema ya ajabu. Na kupatia ajira ya kazi, na kupatia ajira ya kazi. Nasafisha nyota yako, nasafisha nyota yako, na kurejeshea kibali, na kurejeshea kibali, na kurejeshea kibali. Nasema kibali, nasema kibali, kibali cha kuitwa mtu mkubwa darasani, kibali cha kuongoza, kibali cha kazi, Kibali cha kufuga, kibali cha ajabu, kibali na kuita kazini. Unajua unaitwa kazini alafu umenyamaza tu. Na kuita kazini, ajira mpya. Ajira mpya kwa mtoto wako. Ajira mpya kwa mtoto wako. Ajira mpya. Mungu anageuza kizazi. Mungu anageuza kizazi chako. Mungu anageuza kizazi chako kwa jina la Yesu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Kanisa sema asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Fungua mdomo wako. Sauti hii haitoshi. Endelea kusema asante Yesu. Sauti hii haitoshi. Hapa hauongei. Anga lichafuke, asante Yesu. Upande huu ongea. Asante kwa nafasi yangu. Asante kwa kurejesha kizazi. Asante kwa kibali. Kibali hiki hakitatoka tena. Sema amen. Keti. Hii sugua paji namna hii. Wengine ni wezi hata hawajaleta 100. Beba tu. Haya watu wote basi haraka haraka. Watu wote haraka haraka. Watu wote sugua, sio hivi. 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 Kama unaona umetania rudi. Hivi nina maana, ninayo sababu. Kuna kitu naingiza ndani yako. Hii utakuja kuniambia wewe mwenyewe. Utapata kibali cha kupanda ndege. Utapata kibali ya kwenda unakotaka. Utapata kibali kila mahali. Kila mahali. Waliokufukuza kazi watakuita. Sugua uso kwa nguvu. Sugulia kama vita hivi, kama fujo. Fanya fujo na uso wako, sio vividole hivi. Mtu wa vidole mimi simuelewi. Sugua uso wako. Aliyekosa leo amekosa maajabu. Sugua. Sugua kwa nguvu, sio vividole hapa hivi. Nisikilize hapa. Sio vidole hivi. Kila mtu hivi. Chomoa kibali chako, shika hapa. Na kuandika. Sugua uso, sema Baba nipe kibali. Naomba unipe kibali. Kila mahali niendako, nitakaposimama, wape watoto wangu vibali. Wape vibali. Wape vibali. Popote walipo. Popote walipo. Wape uwezo. Wape uwezo wa ajabu. Wape uwezo wa kufungua maduka makubwa. Wape uwezo wa kuangusha kila hila, kila hila ya mwovu. Kila shanga haitakuwa na kibali tena. Sema amen. Hii ni mume wako yuko wapi?
Mume wangu amefariki. Amefariki.
Amefariki. Ni kwa sababu unaitetea familia yako, ndio maana wamekugeuka wote. Unatetea vitu vya haki, na wengine wanataka uanguke kwa sababu umeonyesha kusimama. Sijui kama unanielewa kitu ninachosema.
Ndiyo.
Na wamefanikiwa kukuibia kidogo, ila wanaenda kurudisha.
Amina.
Wamebeba vitu kadhaa, lakini wanaenda kurudisha.
Amina.
Mzigo ulionao leo ni juu ya vita ulionayo. Vita imeisha.
Amina.
Pressure haitakuwepo ndani yako.
Amina.
Imeyeyuka.
Amina.
Hautaumwa tena, utalala kuanzia leo vizuri.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pokea nguvu ya Mungu inayogawanya Wakati umekanyaga hapa, umesikia kuna moto unatembea kwenye miguu yako.
Nimesikia kama nimeenda chumbani changu.
Kesi imeisha. Be free in Jesus name. Utata mama, utata. To wanagombana.
Kweli.
Yesu Kristo aliyekuleta leo amekuleta sehemu sahihi.
Amina.
Anayegombanisha watoto wako leo atavua nguo, atakuwa uchi.
Amina.
Asante sana. Atavuliwa, atakuwa uchi. Na kuna kitu anakigombania. Watoto wamefarakanishwa, kuna kitu anakigombania. Mungu atafungua watoto wako macho wajue kwamba wanafarakanishwa.
Amina. Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Usiku wa leo ulikuwa unalia sana. Ulikuwa unalia usiku leo kwa ajili ya familia yako. Kuanzia leo hutalia tena. Hutaumbwa kichwa tena.
Amina.
Una kijana ameoa?
Ndiyo.
Mke wake yuko wapi?
Ameenda nyumbani kwao.
Mapema sana utamkuta nyumbani leo.
Amina.
Mapema sana ulivyokuwa unakanyaga hapa, ulikuwa unasikia kama kichwa kinataka kuruka.
Ndiyo.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Sema upako live nyumbani. Sema live. Wakati unakanyaga hapa kulikuwa kuna maunganiko kule unakotoka. Kwa jina la Yesu Kristo narejesha familia yako. Nimekamata familia yako kote.
Amina.
Kuna konokono wanaishi kwenye nyumba yako fulani, konokono. Konokono.
Ndiyo mtumishi.
Wamekuwa wengi hata mchana.
Wako wengi sana.
Kuna mtu mwingine ana konokono nyumbani, haraka simama. Kama una konokono nyumbani kwako, una dalili za konokono, simama haraka. Simama, tunamaliza hii kesi. Hii kesi ya konokono ninaijua, ulivyoikanyaga hapa wameanza kuyeuka. Hutamkuta hata mmoja.
Amina.
Weka mikono yako juu. Kesi ya konokono ni kesi ya kuharibu maisha. Unateleza tu, unateleza tu, yani unateleza tu. Connection ya shanga na konokono. I command. Nakata mawasiliano. Nakata mawasiliano na kuunganisha na mbingu. Aliyesikia imemfuata. Aliyesikia imemfuata. Live kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Raba shakalaba. Umefika mwisho. Umefika mwisho, lakini Yesu anakuambia bado. Umekata tamaa. Umekata tamaa kabisa.
Ni kweli.
Hata leo kuja hapa ni kwa neema.
Ni kweli.
Ni kwa neema.
Ni kweli.
Yaani umerudi mara tatu karibu nyumbani. Unarudi tu, unarudi tu.
Kweli.
Kuna kitu umevalishwa kama kofia, na wakati mwingine unajaribu kutoa kumbe haitoki. Unafuta tu huko kichwani.
Kweli.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Yaani umevalishwa kitu. Umevalishwa, acha niseme sanda. Ni sanda. Unajua kabla hujafa unavalishwa sanda. Ndio inaitwa roho ya mauti. Mara kwa mara unaona watu waliokufa.
Ni kweli.
Wakati unakanyaga hapa kulikuwa kama kuna vitu vinafunguka kwako. Vinafunguka hapa.
Kweli.
Namalizia namna hii. Kila kesi iliyokuja kwako nimeifuta. Nimeifuta kwa jina la Yesu Kristo. Neema ikafunguke nyumbani, magonjwa yakaondoke, madeni ulio nayo Yesu atasimamia. Yesu atasimamia madeni yote. Touch!
Kuna mtu anarejesha pesa mahali, lakini kadri anavyorejesha ndivyo inavyokuwa ngumu. Simama haraka. Sikiliza, wako watu hawanielewi. Kuna mtu unaweka hata pesa yako, kadri unavyotaka kuweka inaharibika. Weka mikono yako hivi. Weka niangalie. Leo utauza mpaka uangalie hizo hela zimetoka wapi. Mimi nakuwekea hela. Nina mamlaka ya kuamuru Lucifer akuachilie fedha. Weka namna hii. Weka namna hii. Kama una mtoto anayepoteza pia fedha, weka mikono hivi. Weka mikono. Leo una nguvu. Nimekwambia sugua hapa, nimepata. Ujui kitu nimekipata kwako. Ujui Yesu amepata nini. Atashika pesa, yani mpaka wewe na majirani mtajua mtoto kweli Mungu kambariki. Baraka zote. Ninakamata pesa zake zilizoibiwa. Nakamata bahati yako iliyochukuliwa. Ninakamata. Nikikamata utajua tu. Kamata. Nimekuwekea ndani ya mikono yako. Leo jioni mikono haitakaa bila hela. Haitakaa bila hela. Haitakaa tupu. Haitakaa tupu. Haitakaa tupu na haitapotea. Vyote vilivyoibiwa yeye anarejesha. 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 Yeye ni mwenye nguvu kuliko unavyofikiri. Usione aibu kuweka mikono hivi. Yeye ni mwenye nguvu. Yeye ni mwenye fedha. Yeye ni mwenye kila kitu. Na nimesimama kwa ajili yake. Akupe hizo fedha za kumalizia nyumba yako. Akupe hizo fedha zilizokataliwa usiandikiwe. Ninakusainia mimi leo. Ninakusainia mimi leo. Ninakusainia kwa jina la Yesu. Hali ngumu nimeigeuza kuwa laini. Sema amina. Swala la magonjwa limeenda kabisa. Angalia, nijaribisha kama bado wako. Najaribisha tu. Najaribisha kama wako. Hey. Bado mpo? Bado mpo? Bado mpo? Na wanyonga. Na wanyonga. Na wanyonga. Na wanyonga. Huna sababu ya kukaa na kushika shingo na kunyonga. Malizika. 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 Tarabashakalaba. Njoo sasa na sadaka yako. Njoo. Unajua mimi kila agano linaisha huko tumboni. Maumivu ya tumbo yote, hakuna tumbo litauma tena. Simama juu, simama juu, simama juu. Hii. Ninakuomba Baba, katika kutoa kwao, Baba ninakusihi warejeshe sawa sawa, wajue kwamba walisimama na nabii wako. Ninakusihi Baba, wingu la leo likawaguse wote. Tazama, tumeingia salama, tumemaliza toba salama, na tunatoka Baba na kizazi chetu. Sema tunatoka na kizazi chetu. Tena tunatoka na kizazi chetu. Tunatoka na neema ya kizazi, ya kizazi ambacho kilikuwa kimeharibika. Tunatoka na neema. Sema tunatoka na neema. Tunatoka na uwezo wa ajabu. Baba, ni upako live, ni nguvu live, ni mahubiri live. Popote penye shida, wakati nitanyamaza hapa, wakati naenda nyumbani, Baba usinyamaze. Baba usinyamaze mpaka Israeli iwekwe huru. Rudisha upendo, rudisha neema, rudisha amani, rudisha uwezo wako, rudisha mafunuo yako, rudisha sauti yako kwa watoto wangu, kwa kizazi changu. Rudisha fedha Zilizoibiwa. Baba, nashika uso wangu sasa, ni alama ya nyota yangu kwamba nimefunguliwa, kwamba nimepata kibali. Sema amen.